Zama, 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 zama. Zama, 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 zama. Yeba baba, yeba baba, yeba baba, yeba. Zama, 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 zama. Yeba baba, yeba baba.
Sasa jambo hilo la maana au ndo
Najua jambo la maana. Jambo la maana shoga yangu. Nina mambo ya kukuuliza na mambo ya kuongea na wewe ndugu wangu. Cha kwanza kuita kwangu hapa, yani haya mazungumzo naomba ya siri kaka yangu asisikie kama unavyonijua. Nimekuja kukuta, nataka nikwambie kwamba kuna mwanaume nimekutana naye shoga yangu. Nimekutana naye siku hiyo moja. Yaani nimetokea kumpenda sana. Mimi sikufichi, wewe ndio kila kitu kwangu. Nadhani unajua. Kwa hiyo shida yangu nataka unisaidie niwe na mahusiano naye, yaani ufanye kama unatuunganisha. Shoga yangu.
Mimi huyo?
Fanya kitu bibi.
Hivi wewe nikuulize swali. Unaweza ukasema mimi hapa nikusaidie, nikakubali nikusaidie. Haya, unasema wewe kaka yako atakuwa juu. Hivi unamwona kaka yako kumficha kitu wewe? Au ndo nataka mimi uniponze nionekane na ndimi mbili? Mimi mambo hayo mwenzangu weka sitaki. Unaweza ukamficha kumbe mwenzangu anakuangalieni na analijua mwanzo mpaka mwisho.
Sasa kwa leo nimekwama mwenzio, ndio maana nimekuambia.
Aka mwenzangu mimi kweli siwezi. Mimi sitaki nyama yangu iliwe na pilau wala iliwe na wali wa maji. Aka sitaki.
Sawa. Alafu una mahusiano na Bunda eh? Maana siwaelewi na nawakutana kwenye pitapita zangu. Usinikatalie. Najua una mahusiano naye. Si ndio?
Yeba baba, yeba baba, yeba baba, yeba. Baba, yeba. Baba, yeba. Zama. Zama, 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 zama. Yeba baba, yeba baba, yeba baba, yeba.
Dada vipi?
Mzee ushachanganyikiwa Bunda. Yaani ndo kwanza nafika tu hapa nyumbani narudi na nakuta nyumba. Yaani hata sielewi.
Sasa usitokielewa wewe nini labda yani?
Nimeibiwa mdogo wangu. Yaani namaanisha nimeibiwa.
Jamani, mchana kweupe huku umeibiwa?
Yaani hata sielewi.
Hebu subiri kwanza, kwani umeibiwa nini dada?
Nimeibiwa begi langu. Maana nilitoka yaani ndo narudi nafika tu hapo. Naingia ndani nakula mlango upo wazi na yaani
Dada tulia. Usipate pressure wala usipate tabu. Wewe subiri, mimi kitu nitakifuatilia na kitajulikana. Usijali.
basi fanya haraka mdogo wangu maana kuna vitu vya umuhimu kwenye begi.
Basi sawa, itabidi nipite kwanza nyumbani nikaweke ile sweta kwa sababu
Fanya hivyo basi mdogo wangu.
sawa.
Kule tulipokuwa tunakaa zamani, kusema kweli tumetoka na tumehamia mji wetu mpya. Na kipindi kile nilikuwa nakuaga kwamba kuna sehemu naenda, ni hapa.
Huu ni mji wetu mpya. Nilikuwa naomba ufocus juu ya mji wetu.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Najua itakuia ugumu sana, lakini inabidi uzoee hivyo hivyo kidogo kidogo. Itafikia hatua na sisi tutaishi katika mji kama ule tulikuwa tunakaa, kwa sababu ule mji mimi nilipanga tu kaka yako, ulikuwa sio mji wangu.
Sawa, nimekuelewa kaka. Mbona nyumba imekaa tu vizuri, hamna cha ajabu ajabu, mazingira mazuri, hata mimi mwenyewe nimeyapenda kakaangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Nashukuru kusikia hilo. Kwa hiyo nilichukua naomba kafanye shughuli zako, sawa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Hata hivyo nilikuwa nafuafua, sasa hivi hapa naenda zangu kutandika tandika, kuweka mizigo sawa, kama unavyojua.
Ndugu wangu Nahia.
Sama, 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 sama. Sama, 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 sama. Yeba baba, yeba baba, yeba baba, yeba. Sama, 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 sama. Sama, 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 sama. Yeba baba, yeba baba, yeba baba, yeba. Sama, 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 sama.
Kaka, mara ashaondoka tena. Mbona hata mambo yenyewe hatujamaliza jamani? Mambo gani sasa? Ah, haya bwana.
Ameweza kunifuatilia fuatilia, mimi simaindishi ujue. Nishakwambiaga kitambo tu. Habari za wewe sijui mambo yako ajabu ajabu kuniletea, mimi simaindishi ujue. Unaona bwana? Mimi nitakuja nikugawanyishe utumbo mara moja yani. Oya kama vipi jikatae moja ujue.
Naomba unipe mzigo wangu.
Oya, mzigo gani? Wa kwako? Oya, takuja nikutoe utumbo nikugawanyishe hapo chini alafu ile wewe chakula cha kunguru ujue.
Kwa hiyo unanipa au nipi?
Oya, watishia hao hao, mimi sitishiki ujue. Unatishia marehemu? Mimi nishakufa kitambo ujue. Unatishia maiti.
Vipi, mbona wangu wangu?
Niko wangu wangu hapa nipo namtafuta Zama. Maana nimemwacha kule dada nyumbani analalamika. Begi anasema kuna begi kaibiwa. Na bila shaka hapa mimi ninavyohisi mtu aloiba atole Zama. Najua Zama yule ndo atakuwa kachukua ile bila shaka. Yeah. Ndio maana niko namtafuta yeye hapa moja kwa moja. Sitaki kutafuta mwingine wala sitaki kutafuta mwizi yeyote yule. Najua ni Zama tu ndo aloiba. Na kwa kuwa Zama mimi namuweza, Zama mimi tunawezana. Zama mimi hasumbui. Kwa hiyo ndio maana niko namtafuta. Najua nikimpata hapa atanipatia ile begi.
Ilo begi si ndo hili au sio?
Siwezi fahamu kama ndo hilo, kwa sababu begi lenyewe mimi naitafuta silifahamu. Na kama ningempata Zama nadhani ndo ningefahamu vizuri zaidi kwamba begi ndo hilo au sio hilo. Kwani hili begi umelipata pata vipi?
Mimi huko nimepishana na huyo, si ndo Zama, si ndo nani, kweli mnamjua wenyewe. Nimefika pale nikampigia kelele za wizi, ndo babu yule akaliangusha ile begi, ndo mimi hapa nimelibeba nazula nalo.
Basi hebu naomba nipatie.
Tuondoke.
Wanahia. Nahia.
Abe kaka.
Hebu njoo mara moja.
Kaka, nimetoka nje mida si mirefu na kuangalia we kaka, we kaka Kiota. Ji. Dakika mbili tu kaka yangu umepotea.
Hebu achana na hayo bwana. Hebu nisomee kwanza hicho kitabu.
Afadhali ulivyolipata ile begi Mungu wangu. Yaani nashukuru sana Mungu wangu.
Dada wala usiwaze, hapo hicho ni kitu cha kawaida tu. Hata kama ingekuwa mwingine angekifanya tu.
Yaani nakushukuru ndugu wangu. Yaani siamini kwanza. Siamini ile begi kama umelipata.
Basi haina haja ya kuendelea kuwaza, begi ndio hilo lisharudi.
Asante.
Lakini unasikia? Ile begi iliondoka, jinsi ilivyoondoka ni kuibiwa. Kwa hiyo kague uone kama je, hivyo vitu vilivyopo ndani vyote vipo.
Kweli yule umeongea neno. Ngoja kwanza niangalie. Yaani begi ishakuwa halina thamani aina yoyote tena.
Vipi tena? Yaani haina thamani kivipi wakati begi ndio lisharudi ili dada?
Maana nilichotarajia nitakikuta kwenye begi hakipo.
Yaani unajua, yaani nashindwa kuelewa, begi ndio lisharudi. Kitu gani ambacho labda hakipo huko kwenye ile begi? Hebu naomba niambie basi.
Mdogo wangu. Humu kuna kitabu ilibidi nikikute humu.
Kwa kaka ndo linakufuata hiki au?
Wewe kwanza nisomee kwanza.
Haya. Hey. Mbona kifunguki? Kaka, kitabu hakifunguki.
Na iacha masiala bwana, hebu nisomee bwana.
Sasa nakusomeje kitabu jamani hakifunguki kaka? Kaka, hakifunguki, soma siala hivyo. Hakifunguki.
Hebu leta kwanza hicho kitabu.
Hakifunguki.
Pata wapi hicho kitabu kaka?
Hebu nenda kafanya shughuli zako.
Haya.
Kwa hiyo kitabu huku mdogo wangu hakipo. Kwa hiyo hilo begi yani ni bora hata ningepotea hilo begi kile kitabu kikaonekana kuliko kuonekana hilo begi.
Lakini dada, pia vizuri kweli humu. Hebu rudia kuangalia kwanza.
Humu hamna kitu ambacho na
Sasa dada, mbona vile yani una muda unanifurahisha. Sasa kama begi lishapatikana, hicho kitabu yani kina umuhimu gani kwani kitabu mpaka nikakufanya mpaka begi ulione halina tena thamani? Hicho kitabu labda kilikuwa kitabu cha dini ama kitabu cha shule. Kama ni
yani hicho kitabu cha kawaida lakini hata yani sasa sijui hata unanisaidiaje.
basi dada, hamna shida, usivurugwe kama hivyo, kuwa na amani, kuwa kawaida. Mimi nitarudi kwa mtu alionipatia hili begi, niende nikajaribu kumuuliza. Jitahidi nitakileta hicho kitabu.
Basi sawa mdogo wangu, fanya hivyo. Nimeshazidi kuvurugwa.
Haya, sawa.
Sawa.
Maskani.
Sio mbaya, nimeona leo kidogo nikutembelea hapa maskani kwako.
Eti habari.
Freshi, naona uko nasikiliza songi tu.
Ah. Najua babu.
Au sio?
Maisha yenyewe ndo yale yale.
Haya bwana. Lakini Zama, unajua ndugu yangu umezingua kinyama.
Mpira yapi yani?
Yaani ninavyokuchazia ndugu yangu umefeli. Umezingua kweli kweli.
Haya, nyosha maelezo babu. Nyosha maelezo kivipi yani?
Yaani sio kwamba ninyooshe maelezo ndugu yangu. Umeenda kwa dada, umeingia mpaka ndani, umeiba, umechukua mkoba. Ya ndugu yangu.
Kwa hiyo dada yako yupi yule mwenye alokuja mwenye mazonge mazonge au yupi?
Sio nielewa, umebeba ule mkoba, umetoka. Umetoka, mimi nafika nyumbani pale na kuta tetesi kwamba kuna mtu kaja hapa kaingia kachukua mkoba na kakimbia. Kiufupi umeondoka na mkoba wa watu. Sasa mimi katika kuanza kuwasikiliza na katika kuskuti katika kichwa changu nikasema bila shaka atakuwa ni Zama. Lakini sikukutaja pale, mimi nikaamua kutoka.
Kwa hiyo sasa mimi nahusiana vipi na huo mkoba yani?
Issue sio kwamba unahusiana vipi nao. Sio nielewa, lakini tuachane na wote hao. Bahati nzuri ule mkoba umepatikana.
Sasa kama mkoba mmoja kumbe kuna ulikuwa unataka nini? Unajizungusha.
Yaani Zama, ninachokufuatia kwa sasa hapa Ule mkoba nimeurudisha, lakini umepelea, vitu vimepelea mule. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mule havipo. Na kitu alichosema ni kitabu.
Wewe, nicho kitabu cha kazi gani yani? Na tusheni mimi nyumbani.
Sawa, nafahamu kuwa haufundishi tusheni. Na pia wewe hauna ile wazo la kufungua tusheni. Lakini nimekufuata labda huenda uko umekiacha labda ghetto bahati mbaya, au labda kuna sehemu umekiweka wewe mwenyewe. Nilikuwa nataka tu nipatie kile kitabu mimi niweze kumpelekea yule dada.
Wewe sikia babu, nikwambie. Mama mazingira usiniletee babu. Yaani hayo makaratasi unazungumza sijui masuala ya vitabu mimi sielewi. Mimi makaratasi yangu ndo kama hivi na nyonga bange mwanangu ile fresh tu. Alafu wewe unaniletea sijui masuala ya kitabu sijui na nini, mimi na kitabu wapi na wapi.
Haya bwana, ila mimi yote nitakufanya kwa ajili yako. Mungu akusaidie wewe. Sasa kiufupi na kila nikikuelekeza hutaki kunielewa. Kwa hiyo sasa cha kufanya utajua na mwenyewe na wewe.
Kwa hiyo unanitishia au?